Matokeo yake kwa kauli hiyo hakuna hatua zinazochukuliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia ipo AI kwa sasa. Anaweza kuonekana Katambi anatukana labda taasisi au kanisa fulani, anaweza kawa anatukana serikali, lakini huyo sisi tutakayemtafuta, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni yule aliyeitengeneza AI na kuirusha, kwa sababu akaunti za Facebook, Twitter na maeneo mengine zinajulikana. Lazima tuwe na uchungu na nchi yetu. Waasisi wetu wangefanya haya yaliyofanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo hata tusingekuwa tumesimama hapa. Kwa hiyo nazungumza kwa uchungu, lakini pia tutazingatia haki za binadamu na utawala bora, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliotajwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia wamalizie kipande cha muhimu, hakuna haki bila wajibu na mipaka. Hayo tutayazingatia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kuhakikisha kila raia atakuwa salama, atalindwa na haki zake za msingi za kibinadamu zitazingatiwa. Lakini wale ambao wataona wao wanastahili kuwa na haki kuliko wengine, nchi hii inaongozwa kwa utawala wa sheria. Hatutaruhusu mambo ambayo yanaweza kupeleka kuligawa taifa letu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama sisi wa Tanzania, viongozi wa dini ni rai yangu, lakini pia viongozi wetu wa kamati za usalama wilaya mpaka ngazi ya mitaa na vijiji, niwaombe sasa tuanze kuandika taarifa maalum za maoni ya watu ambao wanaleta uchochezi na kuharibu amani. Wapo watu ambao wamezamia ndani ya nchi yetu wakivuruga amani. Haya yote hatuwezi kuyaona mpaka pale tunapofika kwenye hatua ya watu wetu kuumia au kupoteza maisha au kwenye mazingira ambayo mali zetu zinaharibiwa. Sasa tumeshajifunza na Mheshimiwa Rais kwa sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo wewe maagizo ya Mheshimiwa Rais ameyasema na maelekezo ya utekelezaji, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetuelekeza namna ya kusimamia. Mheshimiwa Rais ameunda kamati maalum ya maridhiano, na kamati hii ya inquiry ambayo inafanya uchunguzi na kwenda kwenye mambo mabaya ambayo yalitokea ili kuweza kujua ni nini na hatua za kuchukua. Mheshimiwa Rais anahamasisha Watanzania wote, Mheshimiwa Waziri Mkuu anahamasisha Watanzania wote katika kipindi hiki ambapo kamati maalum ya Mheshimiwa Rais ambayo imejumlisha kila makundi ikifanya kazi ya kutafuta suluhu na kufikia maridhiano ya kitaifa, umoja wa kitaifa, uzalendo wa kitaifa, lakini pia mtangamano. Niwaombe sana wananchi katika kipindi hiki, ndugu zetu wanaoleta uchochezi kupitia vyombo vya habari na maeneo mengine, tuwe na utulivu kwa sasa. Tusubiri hatua za serikali ziweze kuendelea, kazi za vyombo vya ulinzi na usalama zifanye kazi yake, ili tuhakikishe kuwa na taifa moja lenye amani na mshikamano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni sehemu yako, lakini kwa sababu nimesimama kwa mara ya kwanza utanisamehe. Wakati mwingine ukiwa unaanza form 1, waziri umekuja juzi, inawezekana nikawa nimesogeza muda, lakini utanisamehe kidogo. Lakini nitaka niseme kwamba hayo yote tunaenda pia hata kwenye marekebisho ya sheria, na sisi nchi hii inaongozwa kwa mfumo na utaratibu wa utawala wa sheria, uheshimu wa haki za binadamu, na ndiyo maana tunatekeleza haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ushahidi wa kwamba taifa liko salama ni miradi mikubwa ya maendeleo ambayo imeendelea kutajwa na jinsi tulivyokaa salama hapa, na wote tutarudi salama. Mungu abariki sana, Mungu ambariki sana Dr. Samia Suluhu Hassan na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nawashukuru sana, asanteni sana.